Yes, it's down the street tuko na nimeingia zangu chuoni hapa kuzungumza na vijana wa hapa DSJ, Dar es Salaam School of Journalism. Kitu ambacho nataka nisikie ni kuhusiana na msanii mpya ambaye anatambulishwa pale kwenye record label ya Wasafi ambayo tarehe 16 ndio siku ambayo imeteuliwa kama siku ya kumtambulisha msanii huyo, na tetesi zishaanza. Ndio maana nikasema ngoja niingie huku nizungumze na vijana wao, watu wa burudani wanamdhania ni nani, lakini pia watuambie msanii ambaye wanamtarajia, ambaye wanamdhania anafaa. Mambo vipi mzee wangu?
Kama kawa.
Wewe kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Brain Kid.
Brain Kid ni mtu wa burudani of course, nimeambiwa hivyo, that's why nikakutafuta tuzungumze. Msanii ambaye anasemekana anatambulishwa tarehe 16 pale Wasafi, Usafini pale. Wewe katika tetesi ambazo unazipata kichwani, yani ile kujiuliza uliza, unadhani atakuwa nani?
Kwa upande wangu mimi ni Dvoice. Kwa nilivyo sikia sikia, yes, ni Dvoice.
Dvoice umesikia wewe peke yako ama tayari mshaanza kujadiliana na wengine chuoni unawasikia wakisema, au wewe peke yako tu umekaa kabuni, au tayari umeshasikia zidodoso zinakuwa ni nyingi hapa chuoni?
Kutokana na mimi ni mtu wa burudani, sipendi sana kuishi na wanafunzi wa chuo. Naishi na watu walioko nje huko kwenye tasnia. So hizo nimezisikia nje.
Tuambie Dvoice kwa namna ambavyo unamuona, na wewe ni mtu wa burudani pia umetuambia, that's why tukazungumza. Unamuona kifaa kuingia pale Usafini na kuchukua pengo la wale ambao pia wameondoka?
Kwa upande wangu mimi kwa Dvoice mimi naona anafaa, unajua. Yes, na pia Wasafi kuna nafasi yake, na ukiangalia Dvoice ni moja kati ya mtu ambaye anaimba mziki wa nyumbani ambao tunaamini ni singeli, na singeli yenyewe anaimba kwenye ladha, ushaona. Kwa akiingia pale Usafini Wasafi kwenye record label anaenda kuongeza kitu kipya, wanakuwa na msanii ambaye anaimba nyimbo za nyumbani. So just imagine Wasafi wao wanatamani kufika international, na wao malengo yao makubwa ni kufika international kila siku. So wanapokuwa na msanii wa singeli kama Dvoice, alafu just imagine crew yake sasa ikae zile nyimbo zake ambazo ni za kinyumbani singeli zitengenezwe kuwa international. Wewe unaiona singeli ya Kitanzania wapi? Ikiwa singeli imeshaanza kukubalika huko nje, tumeona clip mbalimbali ikichezwa. So kwa upande wangu mimi Dvoice sauti yake perfect, muonekano wa usanii anao, anajua anachokifanya, ashafanya ngoma kali kwenye mziki, anatulia, uandishi wake unavutia watu wengi, so ni mtu ambaye anastahili kuwa pale.
Kwa uimbaji wa Dvoice wa Singeli, maybe kuna chochote cha kumshauri, maybe a change, aingie kwenye muziki wa kawaida kuachana na Singeli, ama unamuona bado aendeleze kwenye hiyo kama ulivyosema wewe kwamba Singeli to the world wide, ndio hivyo.
Wanasemaga chaguo la kwanza ndo sahihi, haya mengine tunafanya fanya tu, ushaona. Yes, ndio maana hata ukimwangalia Rayvanny ni mkali kwenye kuimba, lakini Rayvanny pia ni mkali kwenye freestyle mbaya mbovu. Ndio maana hata performance zake nyingi anafanyaga freestyle na anaua kinoma. Kwa chaguzi la kwanza la Rayvanny ilikuwa ni kurap. That's why unamuona kwenye kurap yuko vizuri. So when it comes kwa Dvoice anaweza akaja akafanya muziki wa Bongo Flava, lakini chaguo lake la kwanza anaingia kwenye music ilikuwa ni singeli, na singeli ambayo alimekuwa akiimba sana ni ladha. So hiyo inaonyesha kwamba hata kama akifanya mziki wa Bongo Flava sio mbaya, kwa sababu msanii kuswitch sio mbaya kutokana na soko ambalo linataka, kwa sababu unajua ubaya wa lebo zetu nyingi za Kiafrika tunatakiwa kulisha masoko zaidi ya mawili, soko la nje na soko la ndani. That's why unaona Mondi anaweza akatoa nyimbo labda ya Tapita, akaja akatoa Shu. Ukiangalia ya Tapita ime success Tanzania, ukiangalia Shu ime success worldwide. So when it comes kwenye msanii mpya ambaye anakwenda kutambulishwa, ambaye kwangu mimi nahisi ni Dvoice, atakuwa ajue kwanza kwenye mindset yake anapoingia pale kwamba nina masoko mawili ya kuyahudumia, nje na ndani. So ndani wanapenda nini? Wanapenda ladha. Anaweza akapiga sana ladha ndani, alafu nje akaondoka na mapiano na mabongo flavor na makila kitu ambayo ataamua yeye.
Bwana Brain Kid, cha kuambia Wasafi, labda pengine kuwapongeza ama kuambia kile kitu ambacho unaona maybe watanufaika kwa Dvoice ni kipi? Kwa sababu tayari Dvoice kama ulivyosema wewe, mindset yako inakwambia kwamba Dvoice the one unaona ambaye ameteuliwa kuingia ndani ya Wasafi Record Label na kitambulisho siku ya tarehe 16. Kwako unawaambia nini kina Babu Tale, kina Said Fella, lakini pia Diamond Platnumz na Nasibu Abdul kama mmiliki wa record label pamoja na Sallam SK? Ni kipi ambacho unaona kunufaika zaidi kwa mtu kama Dvoice?
Kwanza mimi niwapongeze sana kuanzia Diamond, Babu Tale, Mkubwa Fella, Sallam SK, si ndio? Ni watu ambao wameamua kuwekeza pesa zao kwenye vipaji. Ni watu ambao wanatunza vipaji vya vijana wa Kitanzania. Japo wanasemwa vibaya, lakini unajua kila mwanadamu ana mabaya yake na mazuri yake. So wao mazuri yao naweza nikasema kwenye industry ya entertainment ni mazuri kuliko mabaya yao. Mengi yao mazuri kwenye hii industry ni mazuri yao ni mengi sana kuliko mabaya.
So ukiangalia kwanza, mimi niwapongeze, wanaendeleza kukuza vipaji. Pia nimpongeze Mondi kwa kuanzisha wazo la WCB ambalo limeishi, limetengeneza wasanii wakali. Just imagine WCB isingekuwepo, Rayvanny angekuwa wapi? Zuchu angekuwa wapi? Harmonize angekuwa wapi?
Chimavoko pia yeye ndo hatujui kwa wapi.
Yeah, so kugombana kwenye duniani inatokea, lakini kama mimi nimekuweka pale, nimekuweka tu pale. Kwa ni kitu kizuri amefanya. That's why amemuinua msanii mwingine naye ametoka ameanzisha lebo yake, ni kitu kizuri. Tanzania inaendelea kuwa na lebo nyingi. Kwa hiyo Mondi alitumika kama njia na kina Sallam SK na kina Babu Tale, wale wametumika kama njia, watu wamepita kwenye migongo yao, wameaminiwa na watu, na wao wamepata watu wao. Kwa hiyo hapa inachoenda kutokea ni kwamba hata Dvoice ajue tu atapita kwenye migongo ya Platinum, kwenye mgongo wa Platinum, kwenye mgongo wa Babu Tale, watu watamwamini. Diamond akiposti nyimbo ya Dvoice na kusema ni kali, mashabiki zake wote milioni 16 walioko Instagram sijui 15 wataamini. Kwa hiyo atakuwa ni mtu ambaye amekupitisha kwenye mgongo wake kuelekea kwenye mafanikio. So mimi niwapongeze sana na waendelee na moyo huo, kwa sababu njia yao ya mafanikio imepitisha watu wengi sana. Haijalishi huko katikati au mwishoni nini kilitokea, maana binadamu kukwazana ni kitu cha kawaida. Hawako perfect, na hata wanaolalamika walifanyiwa mabaya pia hawako perfect. Yes, ndio hivyo.
Bwana Blind Kid, sisi tunakushukuru sana.
Asante sana.
Yes, ni Blind Kid na anakuambia matarajio yake kichwani, kichwa kinamwambia kwamba Dvoice ni msanii ambaye anakwenda kutambulishwa ndani ya Wasafi Record Label tarehe 16 za mwezi wa 11. Tuna siku chache tu ambazo tuko nazo mpaka sasa hizi kwenda kumsikia msanii mpya ambaye anakwenda kutambulishwa pale ndani ya Wasafi Record Label, and that's why tunazungumza na watu tusikilize maoni yao ni yapi. Dvoice amesikia kutoka hapa DS.